Karibu sana mtazamaji na asante sana kwa kutuazima muda wako. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Pretty Janet. Mwenyekiti wa mamlaka huru ya kusimamia utendakazi wa polisi Isaac Hassan amesema kuwa wameanzisha uchunguzi kuhusu tukio la hapo jana ambapo watu watatu waliuawa na wengine 7 kujeruhiwa baada ya kupigwa risasi na polisi kutokana na machafuko kuhusu mzozo wa ardhi eneo la Lolkuruk, kaunti ya Narok. Vurugu ilizuka baada ya makundi mawili ya vijana kukabiliana wakizuia masorovea kuendelea na shughuli ya kupima ardhi hiyo ya ekari zaidi ya 100. Viongozi wa eneo hilo wametoa wito wa utulivu na kuhimiza mazungumzo ili kutatua utata huo. Taharuki bado inaendelea kushuhudiwa katika kijiji cha Lolkuruk, eneo la Angata, kaunti ya Narok, kufuatia mauaji ya wawili hao.
Nataka haki ifanyike, na haki ambayo tunahitaji ni watu wetu ambayo wameuawa wakuwe compensated. Jambo la pili, tungeomba serikali ambayo inaongozwa na Mheshimiwa William Ruto asikize hii na haje kwa ground, tukuje tuongee, tujue ni nani amepeana hoda hii tuuawe kama mbwa mwitu.
Tunaomba serikali, hata sisi tumesaliwa hapa kama hawa.
Yes.
Mtu mmoja anachukua eka 800 na 10 square kilomita, na sisi wengine hatuna mashamba. Tunaomba serikali akuja atusikize na achukue hiyo watu hatua.
Why kill people for something you don't even know? Ilikujaje hii dunia? So nataka niombe haswa sana the security apparatus, especially the Interior Ministry, that it is becoming reckless. The Interior Ministry is becoming reckless. You cannot just be allowing people to shoot people the way they want. And there are so many ways of solving issues. The amicable ways of solving issues. You can solve issues through arbitration. You can solve through courts. Kuna wazee wenye wanaweza kaa na kusuluhisha hii maneno.
Simanzi imetanda baada ya